Ndege ya kivita ya Urusi yaanguka eneo la makazi na kuua watu 6. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aonya kuwa vita nchini Ethiopia vyaelekea kutodhibitiwa. Na zaidi ya mashirika 40 ya kutetea haki za binadamu yalaani ukandamizaji wa Iran dhidi ya waandamanaji. Habari kamili. Kiev. Watu 6 wamefariki baada ya ndege ya kivita ya Urusi kuanguka kwenye jumba la makazi katika mji wa kusini wa Yeysk muda mfupi tu baada ya kupaa angani. Watu wengine 6 haijulikani walipo huku 19 wakijeruhiwa. Yeysk imetenganishwa na eneo linalokaliwa na Urusi la kusini mwa Ukraine na bahari ya Azov. Picha za video zimeonyesha eneo la jengo hilo la ghorofa 9 likiteketea kwa moto mkubwa, huku maafisa wakibaini kuwa kwa sasa moto huo umedhibitiwa. Kamati ya uchunguzi ya Urusi ambayo inashughulikia masuala ya uhalifu imesema imeanzisha kesi ya jinai na kutuma wachunguzi kwenye eneo la tukio. Addis Ababa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya jana kwamba hali nchini Ethiopia inazidi kuzorota na kwamba uharibifu umefikia viwango vya kutisha, huku mapigano yakiendelea kaskazini mwa nchi hiyo na serikali ikiapa kutoa udhibiti wa viwanja vya ndege na maeneo mengine ya Tigray. Kumekuwa na wasiwasi wa kimataifa kutokana na kuongezeka kwa mapigano huko Tigray, ambapo vikosi vya Ethiopia na wanajeshi kutoka nchi jirani ya Eritrea wakiongeza mashambulizi karibu na mji wa Shire. Umoja wa Afrika, Umoja wa Ulaya na Marekani zimetoa wito wa kusitisha mapigano bila masharti tangu kuanza kwa vita hivyo miaka miwili iliyopita kati ya vikosi vya serikali ya Ethiopia na wapiganaji wa kundi la TPLF. Kumeshuhudiwa idadi ya vifo isiyojulikana huku watu milioni 2 wakiyahama makazi yao.